Lakini jana tulijifunza kwamba injili sio usanii. Habari njema tunayofundishwa leo, tumejifunza kwamba moja ya habari njema manake ni habari zinazomhusu Kristo. Unamuhubiria mtu habari ya wokovu, habari ya uzima anaouendea mbele katika maisha yake. Kwa hiyo isiwe kitu, ni vyema kikawa cha sanaa kwa sababu is an art. Umeelewa? Lakini kisiwe cha usanii. Mimi hapo ndio labda walimu wa Kiswahili watanisaidia. Yaani sielewi. Nafikiri katika masomo niliyofeligi form 4 moja hapo Kiswahili. Na sikuwahi kupenda kusoma tena. Umeelewa? Lakini tatizo lililopo ni kuna wahuni wako ndani ya Injili. Na katika hayo ndiyo yanazaliwa haya mambo manne ambayo mwalimu alikuwa anayazungumzia. Kuna sehemu ambayo nilikuwa nimesema kwamba, na nilikuwa nazungumza na ndugu zangu hao, usimtafute Mungu wakati mwingine wakati una njaa. Ni kitu kibaya sana. Yaani unaona sasa nimeshindwa kwa kwenda. Nimeshindwa kwa kwenda jamani. Ndio madhara yake anakuja yale ya jana. Mkipishana kidogo, nimeweka tenti pale. Nikisha jua tu kusema haleluya, watu wakasema amen, haleluya. Nina tenti langu pale, nina kamaiki kangu na speaker. Baadaye kile kitu unachokifanya kinageuka kuwa majuto makubwa sana kwako, kwa sababu hutamuona Mungu kwenye mazingira hayo. Na kazi hiyo ya injili itakuwa ni kazi ngumu sana kwako, itakusumbua sana. Kwa hiyo na mambo mengine nafikiri tutakuja kuangalia.